Mkurugenzi wa Angels Crew. Bana, habari.
Salama kabisa.
Samahani, nimekwambia habari mzee, nitakiwa nikupe shikamoo.
Marahaba, mambo vipi na wewe?
Salama kabisa. Nimesikia kuwa wewe ndiye mkurugenzi wa Angel Crew. Je, ni kweli hayo?
Ndiyo, mimi ndiye mkurugenzi wa Angel Worshipers ama baba wa watoto hao.
Heshima kwako mkurugenzi. Sasa tungependa utuambie ni vipi unawalea wale watoto, maana wale watoto kiukweli mambo wanaofanya ni mazuri. Ni watoto wadogo, lakini mambo wanaofanya ni mambo big up sana, ni mambo hatari. Tuambie mambo unawalea vipi wale watoto?
Kwanza naweza kasema kiukweli, hao watoto hao hata mimi nakuwa nawashangaa, kwani wana vipaji tangia tumboni mwa mama, alafu wakati walipozaliwa wanakuwa wanashangaza tu, hata kwa hiyo umri wamefika inakuwa ni kama mshangao, maanake Mungu mwenyewe ndio anajua kwa hiyo jambo.
Sasa je, unawaambieje wale watu ambao wanatamani vipaji vya watoto wako? Yaani unawashauri nini kwa ufupi?
Kwa ufupi, naweza kusema kwamba unajua kipaji inabaki kipaji, huwezi ukapiga vita ama kuweza kusababisha kipaji ipate kuweza kusonga mbele. Hiyo inabaki ni Mungu mwenyewe. Lakini hao watoto kwa kifupi, naweza kuongea na wenyewe wanajua sana ya kwamba inabidi kuwasapoti, kwani hii ni kupitia wao watu wengi wanaweza kuokoka na watu wengi wanaweza kumjua Yesu Kristo.
Yeah, alright sana. Nimsikia ni mkurugenzi kutoka katika kundi la Angel Crew. Sasa nimepata tetesi kwamba nao pia wanatarajia kufanya tamasha. Je, ni ya kweli haya?
Ndio nao wana lengo na watafanya tamasha itakuwa ni tarehe 28 mwezi wa 7 mwaka huu tunayo, itakuwa huko kanisa ya mchungaji Samson Mtole huko Bread of Life huko upande wa Zambia. Alafu napenda kupitia hiyo kukaribisha wote wapate kuja ili tupate kuweza kusupport hiyo uzinduzi wa album mpya ya hawa watoto Angel Worshipers.
Yeah, alright sana. Uliyekuwa unamsikia ni mkurugenzi wa Angel Worship. Pia unanisikia si mwingine bali ni mimi Mr. Opa. Siku ya leo tu kwa Bwana David Jonas Lomba, lakini siku ya tarehe 28 mwezi wa 7 tukutane Radio Full Live.
Bread of Life. Na tutapatana na yule kijana wangu yule nani Saka kama nani anaitwa njoo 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 baba haraka haraka.
Ambao watakuwa wanafanya ile tamasha.
Kuna Victor hapa.
Ya, unayemtazama ni Bana Victor ambao watakuwa wanafanya hilo tamasha siku ya tarehe 28 mwezi wa 7. Bwana Victor, vipi? Safi. Mmejiandaa vipi na hilo tamasha?
Itakuwa vizuri kwa ajili ya Mungu, Mungu atatusaidia sana.
Amina, big up sana kwako. Heshima, unanisikia si mwingine bali ni mimi Prince P Opa. Tukutane tarehe 28 mwezi wa 7. Bye.